Mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Habakuku nabii akamwambia Bwana, sasa wakati umefika, wakati umeadia. Haleluya.
Amen.
Jina la Mungu lihimidiwe. Akayasimulishe, akayaidhinishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakubali mambo yaliyokuwa yanatendeka katika mwanzo yakatendeke kabla miaka na maisha ya wale watu hayajapita ama hayajaondoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo natabiri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Mungu lihimidiwe.
Amen.
Yale mambo yaliyokuwa yanafanyika katika mwanzo yakafanyike leo ni kwa ajili yenu, maana kunao Mungu mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa mwimbaji akaimba na akanibariki sana. Bwana asifiwe. Alisema nini? Ihoya rĩa Habakuku ũrĩa warĩ mũnabii yahoire Ngai akiuga, nĩnjiguĩte ngumo yaku, nĩnjiguĩte ngumo yaku, rurumũkia, rurumũkia
Rurumũkia wĩra waku
matukũ-inĩ matũrĩ, mahinda matanathira, mahinda matanathira, gĩtũgatiganĩrie wĩra mehia maitũ.
Thira. Tũrekere Ngai.
Ririkana ngoro citũ.
Ngai witũ tũiguĩre tha, Ngai witũ tũiguĩre, rurumũkia, rurumũkia
Rurumũkia
wĩra matukũ-inĩ matũrĩ, mahinda matanathira, mahinda matanathira, gĩtũgatiganĩrie wĩra ya maitũ
Tũrekere,
kana ngoro Ngai witũ tũiguĩre tha, Ngai witũ tũiguĩre.
citũ.
Habakuku akanena akiwa katika ndani ya roho wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama jinsi ninavyonena siku ya leo. Bwana asifiwe. Ningali katika ndani ya roho wake Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikitabiri siku ya leo mambo yaliyokuwa yanafanyika na yakafanyike kwenyu.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Yule Mungu alikuwa anatajirisha watu na akamtajirisha sasa. Yule Mungu alikuwa anatenda uponyaji na ukaidhinike kwenyu na kwa jamii zenyu na kwa familia zenyu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule Mungu aliyekuwa anaheshimisha watu akamheshimisha sasa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi Habakuku akasema ya kwamba Bwana ihimidiwe.
Amen.
Usikubali kuwako na hasira. Bwana asifiwe.
Yes.
Bali rehema na huruma zako zikawe juu yetu. Bwana asifiwe. Amen. Hebu na tuangalie kwenye kitabu cha Maombolezo ya Nehemia. Bwana asifiwe. Maombolezo ya Nehemia 5. Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩtagwo macakaya ma Jeremia. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ mbere ya Jeremia na nĩkĩo yetirwo macakaya ma Jeremia. Mwathani witũ arogocwo. 5:21. Macakaya ma Jeremia 5:21. Tũthomere o mũnene ũcio wa 21 na Ngai witũ no agũtũrathima. Mwathani witũ nĩthomera nĩ gũkena mũno mũno. Ĩĩ.
5.
Ĩĩ, 5:21.
Okay. Maombolezo 5 mũhari wa 21.
Yeah. Yeah.
Okay, maandĩko mekuuga ũũ: E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Isipokuwa wewe umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu.
Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ arorathima ciugo cia kanua gake. Maandĩko marauga atĩrĩ na yakwa Gĩkũyũ. Jehova 21, Macakaya 5:21. Jehova tũgarũre ũtwerekerie na kũrĩ we na tũgĩkũ nĩtũgũkũgarũrũkĩra. Erũhia matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene. Na njokere rĩngĩ. Jehova, tũgarũre ũtwerekerie na kũrĩ we na nĩtũgũkwerekera. Erũhia matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene. Bwana witũ arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ni maombolezo ya Yeremia. Bwana asifiwe. Akamsihi Bwana, maana Yeremia alikuwa nabii. Bwana ahimidiwe.
Amen.
Akamwambia Bwana, sasa Bwana na utugeushe Na uturudishe kwako. Siku ya leo nanena neno la unabii, Bwana akawageuza watu wake na akawarejesha kwake. Haleluya.
Amen.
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 Na pia akafanya siku zao akaifanya kuwa upya jinsi ilivyokuwa mwanzo. Bwana asifiwe. Na ndiposa mwimbaji mmoja akaimba na akanibariki na somo Mwathani. Aliimba akasema nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Aini akiuga atĩrĩrĩ gũcwo Mwathani. Ero ya matukũ maitũ macoke ta kĩambĩrĩria, macoke ta kĩambĩrĩria, ĩmũtheru waku we Jona amwĩrire anĩrĩre itũra rĩa Nineve ĩrĩa andũ othe meri. Ĩmũtheru waku Jona ĩwamwĩrire anĩrĩre itũra rĩa Nineve ĩrĩa andũ othe merire. Ĩthicũkwa ũtige ũtũitĩrĩria ruo ĩrũya ya matukũ maitũ macoke ta kĩambĩrĩria, macoke ta kĩambĩrĩria. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yani siku ya leo, yani kuna neno na ni neno la kiunabii. Bwana apewe sifa.
Yes.
Bwana akayafanye siku zetu, akaifanye kuwa nyipya. Haleluya.
Amen.
Zikarudi jinsi ilivyokuwa mwanzo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yule Mungu aliyekuwa na Musa, Bwana apewe sifa. Siku ya leo akapelekana pamoja nawe. Bwana apewe sifa.
Yes.
Yule Mungu aliyekuwa anapelekana na Elia, siku ya leo akapelekana na wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule Mungu aliyekuwa na mitume, siku ya leo akapelekana nawe. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Miujiza na ishara iliyokuwa inafanyika enzi ile na ikafanyike kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Na ikafanyike maishani mwako, na ikafanyike. Haleluya.
Amen.
Ili jina lake Baba likainuliwe, ili jina lake Jehova likatukuzwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaitwa Mtakatifu wa Israeli. Bwana apewe sifa. Mtakatifu wa Israeli, na akakufanya upya sasa. Mtakatifu wa Israeli akakurejeshe upya uliokuwa mwanzo.
Amen.
Jina la Mungu litukuzwe.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana na apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo tumetanguliwa na kuzungumziwa ati Bwana, nikusikia tumesikia makubwa na maajabu aliyokuwa unatenda enzi za mababu zetu. Hayo ni maneno yaliyotamkwa na nabii. Akamwambia Bwana, na usikubali tuingie katika makaburini kabla haujaidhinisha ukuu wako juu ya maisha yetu, kabla hujaidhinisha mamlaka na ishara na miujiza zako katika huduma zetu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila mmoja aliye na huduma katika mwanabiashara, huduma yake ni kufanya biashara. Katika mwenye kukaa katika boma, huduma yake ni kukaa katika boma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Mungu lihimidiwe. Ila huduma iliyokuweko pale mwanzo na yaani ikafanyiwe upya tena. Bwana apewe sifa. Maana tunasikia mama mmoja, bibi ya Ibrahimu, Sara wa Ibrahimu, alikuwa na huduma ya kuangalia watoto, Bwana apewe sifa, na mali zake Ibrahimu. Bwana apewe sifa.
Yes.
Hiyo huduma na ikarejeshwe kwenye ukoo na Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Jina la Mungu lihimidiwe.
Amen.
Bwana na apewe sifa.
Amen.
Apewe sifa Bwana.
Yes.
Na tukuza Mungu wa mbinguni, maana mambo yaliyokuwa mwanzo akayafanya upya tena, ili jina lake likatukuzwe na likaabudiwe.
Amen. Yes.
Nataka nitamatize ujumbe wa siku ya leo, ni kwa maana Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Aragocoga witu.
Nĩguo.
Na ndiposa nafurahia siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na ndiposa tumeiva. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ihoya rĩa Habakuku ũrĩa warĩ mũnabii oire Ngai akiuga nĩnjiguĩte ngumo, nĩnjiguĩte ngumo yaku, rurumũkia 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 wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ, he mahinda matanathira, he mahinda ma.
Ũrĩa mũnabii nĩoire Ngai akiuga nĩnjiguĩte ngumo yaku, ngumo yaku, rurumũkia, rurumũkia wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ, mahinda matanathira, mahinda matanathira.
Simama kwa miguu yako nami nikuombee.